Vipi tena, naitwa ALEX ALLY26, ndo kodi ya nyumbani. E bane, unyama ni mwingi sana, niko pande fulani hivi kijanja sana, location kwa wana. Leo niko na wana wa Israeli, unyama ni mwingi sana, muona dadangu amependeza. E bane, mambo vipi kwanza?
Poa.
Mzima?
Ndio.
Na kuona mama umeng'aa, upo kwenye muonekano wako sasa.
Asante.
Utatuambia nini watazamaji kwa sasa hivi?
Hamna, mimi sijana cha kuongea.
Bana, kuna issue fulani ulienda Kongo bana. Uliingia Kongo. Sijui ile situation ilikuwa naongeleka kwamba uliingia Kongo, waliokupeleka kule ilikuwa ni timu ya kina Biguru au huyu genge nani Wiz Gang. Hiyo ni kweli?
Yaani tuseme hiyo issue ilifanyika kule, lakini nilikuwa naenda kwenye mambo mengine. Yeah, nilikuwa naenda kwenye mambo ya kifamilia na babangu. Ikawa yani tukakutana kule, ila ni kitu walikuwa wananiongelesha toka huku, sasa nilikuwa kama napingana nacho fulani hivi, lakini ikafika hatua nikakubali tukafanya hiyo kazi.
Ulijisikiaje pale ambapo walikukuta Kongo na mkafanya nao kitu?
Anijisikia tu amani kwa sababu ni wasanii wenzangu na siwezi nikawaangusha. Ndio.
Sawa, nasikia kwamba mlifanya show kule Kongo. Mapokezi yalikuwa yako vipi kwenu?
Mapokezi yalikuwa ni mazuri. Mapokezi yalikuwa ni mazuri kabisa. Ndio.
Kama shilingi ngapi hivi walikupa?
Hayo sasa ni mambo yangu.
Mambo yako.
Inbox, so lazima niongee kila mtu amenipa shilingi ngapi.
Unajua wewe ni mama ambaye kila mmoja anajua vitu ambavyo unavifanya. Unafanya mambo makubwa sana katika wasanii wote ambao wanafanya industry hapa kwetu. Sasa wewe kwa nini usiweke public tu watu tukajua?
Hamna bana. Itafikia hatua mnaweza mkajua, lakini kuna vitu vingine inabidi ufiche.
Kuna kitu kilienda resi sana, moja kati ya vitu ambavyo vilienda resi ni mahusiano yako wewe na Alexander. Hiyo imekaa vipi?
Hamna, mimi kwanza hicho kitu nashangaa nacho kwa sababu mimi Alexander hajawahi kuniambia eti ananipenda au hakuwahi kuongea kwenye media ananipenda. Ila tu Alexander kuna maswali fulani walimuuliza akawajibu eti kuwa mimi na Edwin ni kama mtu tuna rafiki yake, akaongeongea tu hayo mambo. Sasa sema kwenye caption yenu nyie mnaandikaga kitu ili watu wafuatilie hicho kitu, lakini hakina ukweli ndani yake. Ndio.
Lakini Riz Khan, tulikutana na mshikaji fulani ambaye anaitwa Riz Khan, alidai kuwa hicho kilichoongeleka, kwa maana na yeye alidai kuwa unaye mahusiano. Yeye akasema kwamba hicho kilichoongeleka kina ukweli ndani yake, kuwa wewe na yeye mnatoka kimahusiano au mlikuwa mnatoka, lakini kwa sasa hivi mmeshaachana. Hiyo imekaa vipi?
Mwe mnatizama kwa maana mimi nikisema eti wote ambao wanajitokezaga na kusema eti ni wapenzi wangu, yani hadi inanipa shida. Yani watu wengi waga wanajitokeza, mimi ni mchumba wa EDUINE, mimi ni mchumba wa EDUINE. Lakini ukiangalia yani kwa mtizamo hapa kambini kwetu, kwa maisha hapa sina mchumba yoyote.
Sasa wewe unaonaje kuliko hili nongwa likaendelea, unaonaje tu kamweka boyfriend wako public ili kila mmoja amjue?
Itafikia kipindi nitamweka.
Kwa
Yani kuna kipindi, yani kipindi waga kinasema, yani kishasema nitamweka. Ndio.
Sawa, ndio vile umerudi Kongo. Kutoka Kongo, ni Kongo pale? Au balikuwa Burundi?
Mna Burundi nilipita.
Burundi ulipita. Sawa, ndio vile umetoka Kongo kuingia Tanzania kwetu. Vipi maendeleo ya mziki wewe unayaona vipi?
Mimi nayaona bado yapo na kuja kwa tofauti wote ule, kwa sababu naona bado wasanii wanaendelea.
Lakini kuna wanawake wa kike ambao tumewamisi sana kwenye mziki. Kuna mama ambaye alikuja kidogo akaiti, alafu akaondoka, ni kama alikuwa anapita, Tina Brand. Wewe taarifa yake ulikuwa huna?
Mi issue zake mi sina, yani sina zaidi sana kwa sababu kwa maana Tina Brenda, si ndio Tina Brenda?
Yeah, Tina Brenda.
Tina Brenda mi yani kweli ni msanii mwenzangu, lakini ule ukaribu wa zaidi sana nilikuwa sijapata kukaa naye. Yani kiufupi sijui issue zake. Ndio.
Ukujua issue zake, kwa nini labda ukutamani kujua vitu vyake kutoka kwake, na ni mgeni alafu pia ni mwanamke kama wewe?
Yani kusema ukweli mi sinaga kiburi na msanii yoyote yule. Yani gisi waga najichukulia na ndo gisi waga namchukulia kila msanii. Yeah.
Ila tu useme ukaribu, kuna ukaribu fulani. Si unajua mwanzo ni mgumu.
Yeah, mwanzo ni mgumu.
Mwisho wa siku mnakuja kuzoeana kwa sababu bado yupo tutazoeana tu. Na vingi nitavifahamu kutoka kwake. Ndio.
Sawa, tukija kwenye masuala ya movie. Movie vipi? Maana leo ndo nimekuona tena umerudi kwenye movie. Labda hicho kitu umekipokea vipi? Kwa sababu tukiangalia hujaanza na mziki tena. Umefika ndo bado ni ugeni ugeni, tumekuona kwenye movie. Kimekaa vipi hapa?
Amna, si yani toka nilivyoendaga Kongo na nikarudi kwa service na mwezi huu.
Yeah, una mwezi.
Na mwezi nilifanya kufika nikaingia studio. Tukatoa ngoma hizi 4.
4.
Afu Picha ni sijui unamfahamu Picha ni mwigizaji fulani hivi.
Yeah, nampata.
Yeah, Picha ni upo da, akanipigia simu. Sawa, tunahitaji kushuti na wewe. Nikaenda da, nilifanya tu wiki moja kwa sababu nije nitangulie kwenye birthday ya shemeji yangu.
Moja.
Nikafanya wiki tu moja. Nikafanya nao kazi afu nikarudi. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi ulivyorudi, ulitoa, zimeshatoka video zote?
Amna bado, yani tulikuwa, yani bado nilikuwa tunaunganisha audio. Yeye akanipigiaga simu ikabidi sasa, na nikaona muda kweli ni mfupi, inabidi nije nitangulie kwenye happy birthday. Ikabidi tu niende ili niwahi kurudi. Yeah.
Juzi tulikuona umedamshi ukiwa kwenye uzinduzi wa EP ya Talent Music. Ulikuwa umewaka pale mamangu. Mako?
Asante.
Unyama. Nilikupenda kwa mbali, nilikuwa nakuchungulia nikasema da sijui mtongoze.
Sha.
Haiwezekani.
Wewe si mwanangu?
Au si mwanao?
Ndio.
Wa damu au wa nini?
Wa damu.
Safi. Sawa, tuizungumzie kwanza kidogo EP ya Talent Music. Uliona vipi mapokezi yake kwenye uzinduzi?
Mapokezi yake yalikuwa ni mazuri, ila kuna kitu fulani ambacho sijapenda walichowafanyia. Yani niliona kama wamewafanyia kusudi.
Ndio.
Yani sijapenda kwa sababu watu kweli walijaa kwenye uzinduzi na performance zao zilikuwa vizuri, lakini wasimamizi wa uzinduzi wenyewe ndo walifanya vibaya, afu sikupenda kile kitu.
Wasimamizi ndo kama
Yani wale sinaona, yani kwa utoaji wa zawadi MCC ndo wanasimamia.
Yeah.
Yani niliona kama waliwapondea fulani hivi. Walisubiri watu watoke ndo waanzane na mambo ya nani?
Ya uga nani?
Ni ya zawadi.
Zawadi.
Alafu yani sijapenda kile kitu kwa sababu unajua wingi wa watu ndo zawadi.
Yeah, hiyo ni kweli.
Inabidi wenzenu wakifanya kitu muwasupport kwa kile kitu ambacho wakifanya, lakini kile ambacho walikifanyaga pale mimi sijapenda. Ndio.
Kingine kitu ambacho kilienda tofauti ukakiona kabisa hichi hapa kilienda tofauti kwenye ile uzinduzi, ulikiona kitu gani kingine?
Sijaona kitu kingine tofauti tofauti na hayo tu. Ndio.
Kuna issue ilikuja kwamba walichanganyana ma MC kule mbele.
Ya, na naweza nikasema hicho kitu kilikuja kusababisha mambo ya zawadi yasije kutokea haraka kwa sababu walikuwepo ma MC watatu, wawili kwanza. Alikuwepo yule ndo nani? Nasahau majina yao, afu na yule mwingine ehe,
MC wa kulipwa Official Roy Kani pamoja na yule hakujitambulisha siku ile, ya hakujitambulisha.
hakujitambulisha, sijui yeye ndo alikuwa anawasimamia, amepewa wadhifa wote, sijui ndo nini. Naye akajitokeza ndo kama alikuja kuvuruga mambo.
Yeye yule.
Kwa sababu angesimamia MC mmoja kila kitu kingeenda vizuri. Kwa sababu yani kila mtu alikuwa anajikuta aongee. Huyu hapa anaongea, huyu hapa anaongea, yani hatujui zaidi sana MC ni nani.
Kuna muda umeingia wewe, alikuwepo MC ambaye anajiita MC wa kulipwa, alikuwepo yuko mbele. Wewe labda tunasikia kwamba kuna changamoto ilikutokea pale mlangoni kwa kuingia. Hiyo labda ni kweli?
Changamoto ipi?
Labda hukupokelewa kama msanii.
Hamna, mimi niliingia, yani nilivyoingiaga pale nilimkuta yule sijui ndo MC wa kulipa. Anaongea na nani na DJ.
Ndio.
Nishaingia na ikaa kwenye kitu, yani ndo akaja akawa kama anamlaumu ule. Sijui unashindwa kumkaribishaje nani EDUINE hivi na hivi na hivi. Lakini yeye akili zake zilikuwa zipo kwenye eneo ambapo nampokea.
Lakini moja katika hivyo vitu, wewe hicho kitu ulikipokea vipi?
Mimi sinaga makuu.
Unaga makuu.
Yeah, sinaga makuu na sio eti kisa wa kunifanyia hivi. Ndo yani ndo ni panic nifanye na kwa sababu hata mimi ni binadamu. Kwenye sherehe yangu nilialikaga Happy birthday watoto wangu.
Ndio.
Utakutana alika watu wengi, lakini kuna muda kuna mtu mwingine nitapitiwa kumuona. Unaona
Na moja katika watu ambao ulikuwa utegemee kukutana nao kwenye ile tamasha alikuwa ni nani?
Ambao nilikuwa sitegemei.
Kama unaweza ukakutana naye, yani pale umeingia tap ukakutana naye huyu hapa. Ah, alikuwa ni nani?
Hamna. Kwa sababu wote ambao walikuwepo pale sinawajua na ninawaonaje.
Wote.
Wote nitegemea tu nitawaona.
Ehe.
Yeah.
Tukija labda kwa Reez Khan.
Si ni msanii? Yeah.
Tena nasikia si nani yako. Mliwahi kutoka naye. Kwa hiyo ulimpokea vipi na?
Au maneno ndo unaanza sasa. Nilipokea. Nilimuona tu aliingia pale na mabodyguard wake nini, mtu alikuwa amejaa. Tulikuwa zetu pale Kinyamwezi tu.
Wewe ulichukulia vipi? Mtu amejaa bodyguard.
Yaani kawaida hata na mimi nikihitaji hata leo hivi nichukue tu mabodyguard, si ni pesa?
Una plan. Lakini na wewe hicho kitu unakiplani?
Hamna bana, sije kufa mapema kambi.
Kwa hiyo kuwa na bodyguard kufa mapema.
Si wataanza eti ndo una hela kumbe una hata
Una hata mia. Alafu anakuwa bodyguard wa mchana sio
Wa mchana usiku anasepa. Bodyguard ni wa muda wote pale, mnakaa mnafanya kazi, yani watakusimamia pale mpaka mwisho. Ndo bodyguard huyo.
Sawa. Tukisema kwamba Edwin anaiga maisha, unaiga maisha ya mtu msanii gani?
Mimi sijawahi kuiga maisha ya mtu yote. Maisha yangu ni ya kwangu tu. Niige ya nani kwa mfano?
Labda kwa nini?
Siwezagi mambo ya kuiga. Ya, siwezagi kwa sababu mambo ya kuiga, unajua kuiga? Utafika hatua kipindi fulani unakuja kufeli, sawa? Ya, unakuja kufeli kwa sababu nini? Umeiga, lakini mimi sipendagi mambo ya kuiga.
Yeah. Kwa hiyo tusitegemee Edwin kuiga kabisa.
Amna. Ili yani nikiiga ili niweje kwa mfano?
Asi unajua kuna kuiga ili uwe bora zaidi yake yule.
Hamna, hamna vya kuiga bana.
Kuna timu ambayo ulikuwa unayo au kuna channel ambayo ilifunguliwaga ambayo uliweka nyimbo yako pale, ulikuwa na mabinti sijui kama wanne wale, ukadai kuwa ni timu yako. Iliishia wapi ile?
Bado ipo na ndio hii ambayo niliingia nayo studio.
Lini?
Si yani hizi nyimbo ambazo nimekwambia hapa. Si niliingia nao. Ndio.
Wanakuambia siku hizi habari ya mjini ni mtu kuwa na channel yake. Wewe unafikiria lini?
Na hiyo channel si ni ya kwangu.
Ni ya kwako wewe?
Ndio.
Maana imeandikwa Best Music.
Best Girls.
Best Girls, yeah.
Sasa hivi ingia utakutana Best Girls. Channel ni ya jina langu Edwin.
Waliokuwa wanasimamia, maana kwamba Best Music na hiyo Best Girl. Waliokuwa wanasimamia hiyo Best Music wanadai kwamba wewe uliwaingilia kikazi.
Mimi sijaingilia mtu kikazi. Kwanza nani kasema hiyo?
Yaani wao, kuna mshikaji ambaye katika ile nyimbo yenu mlifanya naye video. Yaani alicheza kama Yeah, King Video kwenye ile video.
King Video.
Alisema bana no bana hawa sisi ndo tutakiwa bana tuwe juu yao, lakini Edwin kwa sababu yuko hivi ndo maana ametunyakua, lakini sijapenda.
Mimi sijamnyakua mtu kitu. Yaani sijamnyakua mtu. Sasa mi channel yangu ni yani imebaki yangu. Kama wao wameona nimewanyakua, si waingilia channel yao.
Kwa hiyo inakuwa sio poa, inakuwa ikao. Sawa, tutegemee lini video?
Yaani video wiki hii ambayo tunaanza, inabidi tutoe video zote. Ndio.
Sawa, leo hii tumekuona kwenye location ya Safa Mwigizaji. Unawaambia nini mafans?
Nawapenda sana.
Nawapenda.
Ndio.
Na labda tusikize neno la mwisho kutoka kwako.
Mimi neno la mwisho tu azidi kunisupport, na hicho ni kitu ambacho siwezi nikaachaga kukiongea kama katika maisha yangu.
Yeah.
Kwa sababu bila mashabiki siwezi nikasonga mbele. Yaani wenyewe ndo wakunipush mie ili nionekane na mimi ni msanii bora. Ndio.
Kwa hiyo tuseme asante. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Lakini pia tusisahau kuwa Vodacom ni mtandao mmoja ambao unatisha sana nchini Tanzania. Unapokea miamala kutoka nje ya nchi na kuingia ndani ya nchi. Au wanasemaje?
Ni poa.
Asante sana kwako. Pamoja na hayo bana, Edwin ni mama fulani ambaye anauza mafuta ya kupaka. Kiasi kwamba kuna mshikaji aliniambia kwamba unajichubua. Hiyo imekaa vipi?
Kujichubua?
Yeah.
Kwani mimi ni mweupe?
Yeah.
Mimi ni mweupe.
Wewe sio mweupe.
Yaani akikuambia eti Edwin Anajichubua, mwambie hivi, anajichubua kweli.
Chubua kweli. Unyama. Sawa.